Wala yajuzu, na wala haifai, bai'un min aludhiyati au min aludhiyati, haifai kuuza kutokamana na yule mnyama aliyetolewa kwa ajili ya kuchinjwa. Liannahu malun ukhrija lillah, kwa sababu hiyo ni mali imetolewa kwa ajili ya nani? Kumbe mwajua eh? Sasa leo kuna matajiri kule shekhe, wametoa mbuzi 100 100, 1000 moja kwa ajili ya kupelekewa wasiojiweza katika siku ya leo. Kuna baadhi ya maasatidha, baadhi ya walimu na maimamu wakiletewa mbuzi kama zile wanazipiga pande. Mnielewe, hata mwalimu mimi nimo, lakini simo huko eh? Huko siko huko. Tuelewana vizuri shekhe. Zile mbuzi anazipiga pande shwa, hizi 50 hizi ni zangu mimi, anakwenda kuuza shekhe. Haya ni makosa. Wewe umepewa mbuzi 100 utuletea mbuzi 50 shekhe. Muombeeni dua inshallah, mwakani inshallah waletee 100. Kumbe watu namba kisogo shekhe. Wajinga wakubwa hamjui, chukueni hizi 50, 50 imekula kwenu, anakwenda kuuza. Hadha la yajuz, hii haifai. Na sio walimu peke yake, kuna wengine ambao kwamba wanaaminiwa na matajiri shekhe, wanapewa mbuzi kama hawa. Mtu akija na mbuzi wale kawaweka alama shekhe. Kama waweka alama shekhe, usije ukasema na kusema, ni mfano tu. Tumeelewana vizuri shekhe. Ukishaweka alama kama vile shekhe, yani mfano hawa ni wa Shekhe Isa Muhammad Isa, tuelewana vizuri shekhe, basi naweka pale alama ya jina langu pale inshallah, ani wa kwangu 100 inshallah, haya inshallah. Sasa hawa 50 peleka sehemu fulani, hawa peleka sehemu fulani, hawa inshallah inshallah ni wa kwangu shekhe. Wajua wala amilina alaiha eh? Kuna wale ambao kwamba wanakusanya wambuzi wala amilina alaiha inshallah. Wewe shekhe umeambiwa hivyo shekhe au kuambiwa hivyo? Watakiwa zile mbuzi ufanye nini? Uzigawe mwenyewe. Si amekutuma uzigawe? Alikwambia wala amilina alaiha, uzikusanye mbuzi karibu 50 ukazipige bei kule, ukasherekee na pesa ya dhulma shekhe. Wallahi, nyama yoyote ambayo imekuwa imetokamana na haramu, basi ni halali, lazima ipitie kwenye shimo la moto wa Jahannam. Na leo tunayafanya hatuyafanya? Kama unalo badilika. Wajua dawa kuna chungu na kuna tamu. Kwa hiyo hata kama ni chungu meza, lakini upone. Usitoke hapa ukaenda kunsengenya yule jamaa kama alikuwa anapiga msumari kwenye kidonda changu. Badilika. Wala yu'ta aljazaru ujratahu minha, na wala vile vile yule mwenye kuchinja hafai kupewa kutokamana na ile nyama ya kichinjo cha siku ya leo kama malipo yake. Yani mfano wamwambia mtu, bwana nichinjie mbuzi zangu tatu hizi inshallah, sina pesa ya kukulipa, lakini inshallah nitakupa paja kama malipo. Hadha la yajuz, haifai. Sio mimi eh? Mimi nitatoa dalili hapa, usije ukaondoka na jina langu, nitatoa dalili. Wale wanyama hufai kutoa mnyama ukampa mtu kama nini, kama malipo. Hadha la yajuz. Wa hiya fi maana albai, ukifanya hivyo inaingia kwenye maana ya biashara. Umefanya hiyo, hiyo ni biashara. Umefanya nini? Umefanya kwa sababu gani? Mumebadilishiana vitu, ama hakuna biashara hiyo? Shekhe bwana, nakupa hiki, wewe wanipa hiki, biashara imefanya nini? Imekwisha. Hii itaingia kwenye maana ya biashara. Qala Ali radhiyallahu anhu, namaliza hutuba yangu. Amesema Ali, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amarani Rasulullahi, aliniamrisha mtume wa Allah, an aquma budnihi, nisimamie wanyama wake wa kuchinjwa katika siku hizi za kuchinja, wa an atasadaka bilahmiha, na ni vile vile nitoe sadaka katika nyama za wanyama wale, wajuludiha, na nitoe ngozi zao sadaka. Yani yule mnyama hata ile ngozi hufai kwenda kuuza. Shekhe, mwanielewa? Lakini hapo si kuna mbuzi kama 50 zimechinjwa, alafu zile ngozi mwazipeleka wapi? Swali nauliza, ngozi zinakwenda wapi? Si kuna kampuni ya ngozi hapa eh? Shekhe, inshallah niekee shekhe hizi ngozi inshallah. Wewe alafu unaondoka nazo unakwenda kufanya nini? Unakwenda kuuza. Hata ile ngozi yenyewe hufai kuuza shekhe. Nisikilize, sio mpambe nuksi, lakini nakwambia ukweli, ukasirike upende, ndio hivyo hivyo. Wa ajillatiha, na vile vifaa ambavyo vyapatikana kwenye mnyama. Kawaida kuna baadhi ya wanyama wanawekwa vitu kama alama, yani kuna vitu wanavishwa.
Tumeelewana vizuri? Hata vile vitu pia hufai kuviuza. Kama utaamua kuvitoa, vitoe kama nini? Sadaka, lakini hufai kuuza. Wa an la utiya aljazara minha, hapa ndio napopataka. Na wala haifai kupewa aliyechinja kutokamana na hiyo nyama iliyochinjwa siku ya leo kama malipo yake, haifai. Kama wewe utamwambia chinja shekhe, alafu hii nakupa sadaka, sawa, lakini usimwambie shekhe hii nakupa ndio tumelipana hivyo shekhe, hakuna kitu kama hicho. Msikilize Ali. Qala, akasema Ali, nahnu nu'tihi min indina, sisi tunampa yule mchinjaji pesa inayotoka mfukoni mwetu. Yani ikiwa ashachinjwa yule mnyama, sasa wampa malipo yake, unamwambia shekhe asante, alafu inshallah muda fulani utakuja kwa ajili ya nini? Ya kupata sadaka. Au wengine anakualika shekhe, anakuambia inshallah mchana tutakuwa na chakula hapa kama sadaka, unatakiwa ufanye nini? Uje bwana, lakini malipo yake ushafanya nini? Ushampa. Tusilipane kupitia hivyo. Kwanza hii ni dharau, yani umenifanya mimi sina kazi yani, alafu nina njaa ya kufa shekhe, yani malipo yangu ni nyama ya mbuzi ndio nkale shekhe. Ah, kuweni na huruma shekhe. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1317. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 1769.